Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi yakhdha'u liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yakhsha'u wa yarka'u wa liyasjud wa litibi munajatihi yasharu al-'abid wa la yarqud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud idha qusida bil 'amali sa'a al-'abdu wa yafsud subhanahu karamuhu as-sayyah wa la yahtaju ila an yuqala jud jud man shabbaha wa 'attala fa innahu lam yarshud ma jaa fi al-Qur'ani qabilna wa ma jaa fi as-sunnati falam nardud ama an taqula fi al-Qur'ani bira'yika fa innaka tabrud alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla al-khair ana kayfa la atafaqadu al-aqaida khawfan min ad-dayr inna Sulaymana tafaqada at-tayr faqala ma li la ara al-hudhud ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan man yurshidu bil-wuqufi ila babihi wa la yarshud wa usalli wa usallim ala nabiyyi alladhi qila lihasidihi falyamdud wa ala alihi wa sahabatihi khususan minhum Abi Bakr alladhi lis-sanami lam yasjud wa ala Umar alladhi lam yazal yuqawwa bihi al-islam wa ya'dhud wa ala Uthman alladhi ja'athu shahadatu falam yardud wa ala Ali alladhi lam yazal yansifu sayfahu zar'an al-kufri wa yahsud. Ayuha al-ikhwatu al-fudala wa akhawatu al-fudlayat uhayikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi mtazamaji wa Tifu TV, tukiendelea na kusimulia vita vya Badri, ikiwa hichi ni kikao cha 10. Insha Allah kikao hichi tutazungumzia shura ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Bwana Mtume kuwabainisha na kuambia maswahaba zake kwamba sasa tunaenda kukutana na kikosi ambacho kina silaha, itabidi akae yeye na maswahaba zake washauriane, je, tutoke tusitoke? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kuwashauri maswahaba zake kutokana na kwamba yeye hajaazimia vita. Tumezungumza kwamba Bwana Mtume yeye ameazimia kwenda kupora msafara tu, na walitoka wakiwa hawana silaha isipokuwa wamechukua silaha mbili tatu za kawaida. Lakini mambo yamebadilika, wanakuja kuambiwa, bwana, mnaenda kukabiliana na jeshi la watu 950 lenye silaha, na Waislamu idadi yao ilikuwa ni 313. Kwa hiyo je, waende vitani au wasende? Sasa hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa na maswahaba zake wakaanza kushauriana, je, twende au tusende? So, Rasulullah akaanza kuwashauri wenzake. Faqala Abu Bakari wa ahsana alkalam, akazungumza Abu Bakari maneno mazuri tu, rai yake kwamba tutoke vitani, twenzetu tukapigane. Watakallama Umar fa ahsana alkalam, Umar naye akazungumza vile vile, akazungumza maneno mazuri, ya Rasulullah, nenda vitani na sisi tuko pamoja nawe na haturudi mtu, yalla twende. Bwana Mtume wakazungumza baadhi ya muhajirini vile vile maneno mazuri tu, lakini Manswari hajatoa rai hata mmoja. Bwana Mtume bado tu anawaambia maswahaba zake, ashiru ilayya, ashiru ilayya, nipeni ushauri jamani, twendeni au tusende? Akasimama Al-Miqdad ibn al-Amr. Miqdad akamwambia, kaannaka tushiru ilaina ya Rasulullah, kama kwamba wewe unatuashiria sisi, manake ushasikia rai za watu wa Makka, lakini kama kwamba unataka sisi tutoe ushauri wetu. Rasulullah akasema naam, ndiyo nataka nisikilize rai zenu. Vipi? Ma Ansar Miqdad ibn Amri akasema, ya Rasulullah, imdhi bina lima amaraka Allah fanahnu ma'aka, fanahnu ma'ak. Ya Rasulullah, nenda pale ambapo Allah amekuamrisha na sisi tuko pamoja na wewe. Ya Rasulullah, innana la naqulu kama qala banu Israil linabiyihim, sisi hatusemi kama maneno aliyoyasema Banu Israil kuambia watu wake, kumwambia nabii wao. Na Banu Israil nadhani mtume wao alikuwa ni Yusha, huyu Yusha ibn Nun ambaye ametawala utume baada ya kufariki kwa Nabii Musa. Yusha ibn Nun aliwaambia watu wake, nendeni udkhulul baita almuqaddasa, ingieni katika baiti almuqaddasa, kapigane vita na watu wa nyumba hiyo makafiri. Wale Banu Israil wakamwambia mtume wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun, nenda wewe na Mola wako huko kapigane, sisi hatuji huko, tutabaki hapa hapa. Sisi unasema una Mungu wewe, nenda sasa, sina kusubiria hapa, tukishinda tutapiga mdede pamoja, lakini huko si hatuji. Inna fiha qauman jabbarin, umo tunamuelewa vizuri sana, kuna watu majabari wana nguvu.
Lan nadkhulaha abadan madamu fiha, hatutoingia humo milele mazali wao wamo ndani humo, hata yakhruju minha, mpaka watoke katika majumba hayo, yani Baitul Maqdis. Fa in kharaju fa inna dakhilun, lakini wakitoka na sisi tutaingia. Sasa angalia ujinga wao. Hasa nyinyi mmeambiwa mkapigane na watu hao, sasa wakitoka mtaenda kupigana na nani? Ilikuwa ni mbinu tu kwamba wao hawataki kupigana vita, basi hawana la kusema, wakawaambia mtume wao maneno hayo. Kiufupi kwamba hawa Banu Israili walimwambia mtume wao maneno mazito kwamba nenda na Mola wako kapiganeni. Sasa maswahaba wanamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi ya Rasulullah hatusemi kama alivyosema Banu Israili kumwambia Musa kwamba nenda kapigane na Mola wako. Sisi tunakwambia hivi, idhhab anta wa rabbuka faqatila fanahnu ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako kapiganeni, lakini sisi tuko pamoja nanyi, tuko pamoja na wewe, tutapigana vile vile. Bwana Mtume baada ya kusikia maneno ya Miqdad akafurahi sana. Fasura rasul bikalami Miqdad, akafurahi Bwana Mtume kutokana na maneno ya Miqdad. Baadaye akasema tena, ashiru ilayya ya ashabi, nipeni ushauri jamani. Akasimama Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh ni katika maswahaba wakubwa sana. Ulama wanasema ihtazza arshu rahmani bimautihi, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala imetikisika kutokana na kifo cha bwana huyu Saad ibn Muadh. Saad akasema, ya Rasulullah, qad amanna bika wa saddaqnaka wa a'tainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana ala as-sam'i wat-ta'a imdhi bina fima amaraka Allah fanahnu ma'ak walan yarji'a minna ahadun. Saad anasema, ya Rasulullah, e bwana Mtume, qad amanna bika, tumekuamini, wa saddaqnaka, tumekukubali, wa a'tainaka ala dhalika uhudana, tukakupa ahadi zetu, wa mawathikana, na mikataba yetu ya vipi, ala sam'i wa taa, kwamba tutakusikia na tutakutii, tutakusikiliza na tutakutii katika lile jambo ambalo umetuamrisha. Hapa unaweza kujiuliza swali, wakati gani Makureishi wamempa mtume mikataba yao na kwamba wao watamtii mtume? Pale bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina. Maana bwana Mtume tumezungumza katika kikao cha pili, tunazungumzia vita vya Badri, kikao cha pili tulizungumza kwamba bwana Mtume kafukuzwa katika mji wa Makka, akaenda Taif akafukuzwa, baadaye akaenda Madina, akawekeana mikataba na watu wa Madina. Je, nkija Madina mtanihami? Ndio, tutakuhami, tutakuamini, tutakukubali. Bwana Mtume akasema haya. Akawaamrisha sasa maswahaba zake bwana Mtume waende katika mji wa Madina, na ndio hao maanswari tunawazungumza sasa hivi wa Madina, na ndio hao ambao wametoa rai zao hapa, akina Miqdad ibn Amri, akina Abu Ayyub al-Ansari, akina Saad ibn Muadh, wanasema tumekupa miadi yetu tokea mwanzo, hatuwezi tukakupinga ya Rasulullah, nenda kapigane vita na sisi tuko pamoja na wewe. Bwana Mtume akafurahi sana kutokana na rai hii. Baadaye wakatoka wakaelekea vitani katika vita vya Badri. Sasa baada ya kutolewa ushauri huu na kwamba maswahaba wameamua kwenda kupigana, nini kilitokea baada ya hapo? Inshallah tukutane katika kikao cha 10 kinachokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.